Wakulima wa mpunga wa bonde la Nlemele Pujini wilaya Chake Chake kisiwani Pemba ambao wameyakosa mashamba yao kufuatia ujenzi wa bwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji wameiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwapa kipaumbele wale walioathirika wakati zitakapotokezea fursa pindi utakapokamilika ujenzi huo. Wakulima hao wametoa ombi hilo mbele ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Shaka Hamdu Shaka, katika ziara yake aliyoifanya kisiwani Pemba. Wamesema pamoja na kuupokea mradi huo wa ujenzi wa bwawa hilo la kuhifadhia maji, serikali inapaswa kuwaangalia kwa jicho la huruma waathirika wa maeneo hayo.
Sisi tulioathirika na bonde hili tunaomba mambo yafuatayo. Nitalitaja moja tu. Nikamwambia mheshimiwa kwamba tunaomba kwamba zile nafasi zinakuja tokea katika mradi huu, basi tuangaliwe sisi waathirika, kwa sababu sisi waathirika hatuna pa kutegemea isipokuwa tutegemea hapa. Vilimo vyetu vyote vishaondolewa, hatuna pa kutegemea. Tuna watoto tunasomesha tena kwa kutegemea vilimo hivi vilivyo hapa mheshimiwa. Sasa tuwaomba zikitokea nafasi, tuwaomba mheshimiwa, na sisi waathirika tufikiriwe. Kwa kweli hili nasimama hapa kwa kusema tena, nasema kiudhati kabisa kwamba halikufanyika. Uongozi wa niseme sijui uongozi wa kuanzia shehia mpaka halikufanyika mheshimiwa. Sisi waathirika hatukufaidika na mradi huu. Waliofaidika ni baadhi ya watu wengine, shangazi, mjomba, wengine waliokuwa hawahusiani na athari hii iliyotokea.
Mabloki haya hivi sasa tayari yanatengenezwa, lakini kuna uvumi mkubwa sana kama mabloki haya, kuna baadhi ya viongozi au kuna baadhi ya, lakini uvumi huo wa tayari wengine washapata mabloki yao. Sasa tuna wasiwasi wa sisi tulioharibiwa tukajikuta hatumo kwenye ule mradi.
Afisa mkuu wa idara ya umwagiliaji kutoka Wizara ya Kilimo kisiwani Pemba, Mgau Ali Mgau, amesema mradi huo wa ujenzi wa bwawa hilo linatarajiwa kuhifadhia ujazo wa lita 241,000.
Sasa mradi huu unatumia fedha hizo za mkopo jumla ya dola milioni 50 za Kimarekani ambazo zimetolewa na Exim Bank ya Korea. Pesa hizo katika bonde hili la Nlemele zitafanya kazi zifuatazo. Kwanza ni ujenzi wa bwawa ambalo bwawa lina uwezo wa kuhifadhi mita za ujazo 241,000. Kwa ujumla bwawa hili pia lina mambo ambayo yamefanywa pale. Kuna ujenzi kwanza wa bomba la kutolea maji kwenye bwawa kupeleka kwenye mtaro mkuu wa umwagiliaji, kazi imekamilika. Kuna ujenzi wa tuta la udongo umekamilika. Kuna ujenzi wa ile structure ambayo inaweza itasaidia kuchukua yale maji yaliyozidi kuyapeleka mtoni ili waweze kuyatumia watumiaji wengine huko mbele, pia imeshakamilika. Kwa hiyo kwa upande wa bwawa tumekamilisha kwa wastani wa 100%.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Shaka Hamdu Shaka, ameitaka Wizara ya Kilimo kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake.
Nataka kusisitiza hapa ni swala zima la haki. Lazima muhakikishe kwamba haki ya kila mmoja inapatikana. Hatutegemei kwamba kwenye swala hili la upatikanaji wa haki kwa hawa ambao wameathirika ama hawa ambao wanakwenda kuwa wanufaika wa mradi huu kukawa na malalamiko kama ambayo tumeanza kuyasikia. Ni matumaini yetu kwamba mtasimamia kila mwenye haki yake kuhakikisha kwamba anapata haki yake.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Fatma Hamadi wa Pena TV.